Video ya ofisi ya Umoja wa Mataifa ya Haki za Binadamu OHCHR inaanza kwa kuonyesha taswira kutoka angani ya El Fasher, mji mkuu wa jimbo la Darfur Kaskazini nchini Sudan, ambapo kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Türk anafika hapa katika ziara maalum ambayo inamkutanisha na jamii za wakimbizi wa ndani, wanaharakati wa haki za binadamu pamoja na viongozi wa serikali na wa masuala ya ulinzi. Hii si mara ya kwanza kwake kufika hapa.
Well, literally 11 years ago,
Miaka 11 iliyopita nilikuwa hapa katika jengo hili hapa El Fasher, Darfur. Nilikuja kuendesha warsha kwa viongozi kuhusu swala la ulinzi, nikizungumzia ulinzi wa wakimbizi wa ndani na ulinzi wa raia kwa ujumla. Sasa nimerejea kama kamishna mkuu wa haki za binadamu na tunajadiliana swala lile lile kuhusu ulinzi wa raia na uhitaji wa dharura wa kutafuta suluhu kwa wakimbizi wa ndani na kuheshimu haki za binadamu.
respect for human rights.
Na baada ya kufanya mikutano na kusikia kutoka kwa wawakilishi wa wakimbizi wa ndani na wanaharakati wa haki za binadamu, Kamishna Türk anasema ujumbe ni mmoja tu na uko wazi kabisa. Watu hawa wanataka utekelezaji wa makubaliano ya amani ya Juba na kuhakikisha kuna amani nchini humo, huku mapigano yakomeshwe na watu wawe na utashi binafsi wa kurejea makwao.
It's clear what
Iko wazi kabisa, jamii ya wakimbizi wa ndani wenyewe wanaona. Hawa ni wakulima, ni watu wanaofanya kazi kwenye ardhi yao na wanataka kurejea kufanya hivyo kule walikokimbia. Na baada ya miaka kadhaa ya kuishi ukimbizini, hilo ndilo wanalotamani, kurudi makwao.
to go back.
Na alipokutana na viongozi wa serikali na wale wa ulinzi, ujumbe wake ni
It is clear that for the
Ni wazi kwamba njia ya kusonga mbele tunahitaji ulinzi na kuhamasisha utekelezaji wa haki za binadamu kwa kila mtu katika eneo hili iwe ndiyo kipaumbele cha juu kabisa.
top priority.
Kamishna Türk pia alipata fursa ya kuzungumza na vyombo vya habari nchini humo na kusisitiza ujumbe wake wa amani na utekelezwaji wa mkataba wa Juba.